Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZnZ, kama tunavyoweza kujua kwamba teknolojia siku hadi siku inaendelea kukua, lengo ni kuweza kupunguza gharama mbalimbali katika maisha. Leo tupo na jiko la mkaa linaloitwa Moto Maarifa. Hili lipo kwa lengo la kupunguza basi yale matumizi ya mkaa. Ungana nami mtangazaji wako Ashali Hassan kuweza kujua mengi kupitia jiko hili la Moto Maarifa. Karibu.
Kwa majina naitwa Daniel Joseph. Nimefanya utafiti kidogo, si kwamba ni original kabisa, lakini nimejaribu kuchukua kule na kule na kule na kule, nikaunganisha vitu kuleta kwenye wazo moja ambalo mimi nilikuwa ninalo kichwani, kwamba hiki nimeona huku hivi, hiki nimeona kule vile, na kule nimeona kile vile, naweza nikaviunganisha kwa pamoja nikaleta kwenye kitu ambacho mimi nafikiri kinaweza kikatengeneza kitu kingine kipya kwa kuunganisha mawazo mengine ama ya watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo nikiwa na lengo haswa la kusema nije na kitu kipya, hata kama si kipya sana, lakini kije na tofauti. La tofauti iwe kwenye matumizi pamoja na gharama. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, tukaona kwamba inawezekana tukapata vitu ambavyo vinatuzunguka ndani ya nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo tukapata mawe ambayo ni ya volcano kama ambavyo unayaona, lakini hayakubaki hivyo hivyo, tuliyafanyia kazi ili yaweze kuwa kwenye mfumo ambao unaweza ukaruhusu moto kwa urahisi. Kwa hiyo ni mawe ya volcano ya kawaida kabisa, lakini baadaye tukafanyia kazi ili yaweze kumegeka kama biskuti, kama ambavyo utaona ukiyashika yanamegeka kama biskuti. Lakini yenyewe jinsi yalivyo, hauwezi ukasema umeyaweka ukayakusanya ukayawasha yakawaka kwa mara moja kama unavyowasha mkaa. Yanahitaji chanzo cha moto kutoka kwenye chanzo fulani ili yaweze kupokea ule moto sasa, alafu yauzidishe. Kwa hiyo chanzo chake unakuta kinakuwa ni mkaa, lakini mawe yenyewe yanakaa kwa 80% ndani ya ujazo wa jiko lako, kama ambavyo utaona pale ni 80%, alafu 20% iliyobaki au 15 unajazilizia chenga za mkaa wa kawaida ambazo hapo nyuma zilikuwa hazina matumizi sana, zinatupwa barabarani ama zina watu wanaenda kuziweka sijui kwenye shamba kama mbolea na hivi, lakini kwa matumizi ya moto zilikuwa ni kama hazina kazi. Kwa sasa tumezirudisha kwenye matumizi. Kwa hiyo kwanza tu mpaka hapo unaona kwamba tumeshapunguza matumizi ya mkaa wa kawaida kwa ile 80% ambayo ni mawe ya volcano, na ile 20% inayobaki huji kwenye mkaa mkubwa, unakuja kwenye chenga, japo bado ni mkaa, lakini umeshapunguza 80%. Kwa hiyo hiyo inaleta unafuu kwenye habari ya miti au misitu. Sasa linafanyaje kazi hili jiko? Unapokuwa umetanguliza mawe chini, ya maana yale mawe volcano yanatangulia chini, juu yake ndio utaweka chenga kwa hizo asilimia nilizosema 20 mpaka 15. Halafu utawasha kama unavyowasha jiko lolote lile la mkaa la kawaida, ama kwa mafuta ya taa au kwa vijiti au kwa kuambukiza moto kutoka kwenye moto mwingine. Unapokuwa tu umefanya hivyo, ndipo utakapochomeka sasa. Kama unavyoona huku nyuma kuna mfumo wa kama feni, kuna feni dogo liko huko, ndipo utakapochomeka sasa hilo feni kwenye ama chaja ya simu, sababu inatumia umeme kidogo sana, volt kama 3, kati ya 3 na 5, ndogo sana. Kwa hiyo utachomeka ama kwenye chaja ya simu au kwenye power bank, ili kusudi hilo feni lizunguke, kwa sababu haya mawe yanahitaji msukumo mkubwa kidogo wa hewa ili yaweze kuendelea kuwaka na kutoa moto unaotakiwa. Kwa hiyo kati ya dakika 0 mpaka dakika 3 moto utakuwa umeshashika vizuri. Kuanzia dakika 3 kwenda mpaka 5, kwa kweli moto fukuto linatoka chini kwa kiasi ambacho unatakiwa uweke sufuria yako sasa juu ya jiko. Kati ya dakika hizo mpaka dakika 10 moto ule unakuwa unavutwa chini, unavutwa chini, unavutwa chini, mawe kule chini yanaambukizana moto, moto yanakuwa mekundu yote, baadaye moto unakuja juu. Kati ya dakika 8 mpaka 10 unakuja juu ukiwa moto mkali wa kiwango cha jiko la gesi. Sasa unapofikia hapo, manake moto umekwisha kolea, unaendelea na mapishi yako kama kawaida. Labda baada ya dakika kama 8, 10, 12 utakuwa ukibadilisha kama ni maji yanachemka, yanachemka, yanachemka. Na kama ikifika mahali unahitaji kupunguza moto, utachomoa ile mfumo wa hewa kupuliza, kwa sababu ile ndio hufanya moto uwe mkali ama upungue. Kwa hiyo ukichomoa moto utaanza kupungua taratibu. Kama utataka hutachomeka tena, basi utaenda kwa muda usiopungua saa nzima ndio utakuwa umepungua kabisa, au mpaka masaa 3. Inategemea na upepo wa eneo hilo baada ya kuchomoa ukoje, sababu upepo utakuwa ukipita wa kawaida sasa mdogo sana. Na ukishafanya hivyo, pengine tuseme umeshatumia sasa matumizi yako, umezimika moto. Ukishazimika basi unasafisha tu jiko lako, jivu litateremka kule chini, utacollect jivu kwenye kidraw hapa chini kama unavyoona. Utavuta, utaenda kumwaga mawe yako yale, utayarudisha tena ili uweze kuyatumia kwa mara ya pili. Kwa hiyo zoezi hili utakuwa ukiendelea nalo la kutumia mawe hayo hayo kwa muda usiopungua miezi 4. Kwa kweli inaweza ikaenda zaidi ya hapo, ila tumekuja kwenye miezi 4 kama sijui nitatumia neno gani, lakini kama cut off point kwamba kwa mtumiaji wa sana na mtumiaji wa kawaida angalau kwenye miezi 4 huu mkaa utakuwa sio umepoteza nguvu yake ya kuwaka, bali utakuwa umekatika katika sana, labda kiasi kwamba huwezi tena kuutumia, unakuwa nao kama mfumo, unarudi kama kwenye chenga chenga. Sasa utakuwa unaziba yale matundu kule chini. Kwa hiyo ndo hauwezi kutumika kwa staili hiyo tu, lakini sio kwamba hauna uwezo wa kuwaka, wenyewe unakuwa bado una uwezo. Kwa hiyo baada ya miezi 4 utalazimika kuweka tena mapande makubwa makubwa ili uzunguke nayo tena kwa muda wa miezi 4 mingine. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unaona kwa miezi 4 kama kila siku unaokoa asilimia 80 80 80 ya ujazo, maana yake unafanya saving kubwa sana kwenye gharama za matumizi kwa maana ya pesa pia.
Kidogo nikuulize swali, kwa sababu umeweza kuniambia unaweza kuchomeka waya kwenye umeme. Tukiangalia athari zinazokuwepo, kwa sababu hapa juu tunatumia moto, lakini pia tunaenda kuchomeka kwenye umeme, inakuwaje hapo?
Okay, kama unavyoliona jiko ni kana kwamba ule mfumo wa kupuliza hewa uko kwa nje, alafu moto uko kwa upande wa ndani. Kwa hiyo hakuna maingiliano ya moja kwa moja kwanza. Lakini cha pili, kweli ni umeme, ila hizo voltage zilizoko hapo ni ndogo mno kiasi kwamba unaweza ukachukua hata betri 2 au 3 za torch za kawaida ukatumia pia badala ya umeme. Kwa hiyo sasa hata ikatokea, na imeshatokea, labda moto bahati mbaya umefika kwenye ule waya, itakwenda kwenye waya itaunguza labda kwa bahati mbaya, lakini athari haiwezi kurudi kusema labda italeta shoti ama itafanya nini, kwa sababu ni moto mdogo sana kiasi kwamba hauna madhara. Kwa watu watundu watundu kama mafundi na nini kama sisi, unaweza saa ingine ukachomeka pale na ukaweka kwenye ulimi ukapata kidogo ile nani, lakini sikupe shida yoyote.
Sasa ikiwa imetokezea hicho kitu kwamba umeme pamoja na moto vimekutana, nini kifanyike?
Kwa kweli unaweza usinoti, utaona kwanza feni litaacha kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mtu asiyejua ataanza kuhangaika nini hiki nini hiki, baadaye anakuja kugundua kumbe waya uliungua. Unaona? Kwa hiyo kama alinoti moja kwa moja anachomoa tu kutoka kule kwenye umeme, kwa maana ya kwamba anajua haitafanya kazi, sio kwa maana ya kwamba labda nitadhurika hapa itakuwa jambo fulani. Yeah.
Imani yangu umeweza kuona na kusikia yale matumizi ya moto maarifa, jiko hili ambalo linapatikana kwa lengo la kupunguza basi ile gharama za mkaa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Asali Hassan kutoka Riyadh TV Online Znz.